Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapendwa na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama au Sharifu Makarama na pia wapenzi wa Abul Qasim. Leo tupo katika ardhi ya Uganda. Mwenyeji wetu atatueleza hapa ni maeneo gani katika mji wa Uganda. Sheikh Hudhaifa ni mmoja katika wahadhiri wakubwa katika ardhi ya Uganda. Sheikh Hudhaifa, hapa tuko wapi?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wale ambao wanatusikiliza wanatuona tuka kwa mji ya Nampologoma district ya Butaleja nchi ya Uganda. Tumemkaribisha shehe wetu, alhamdulillah, tunashukuru Allah na shehe wetu pia tunamshukuru, alhamdulillah, wamefanya hapa kazi kubwa ya da'wa, watu wengi wamesilimu, alhamdulillah.
Naam, mashaallah. Mashaallah. Naam, naam.
Barakallahu fikum.
Naam. Labda Sheikh Abul Qasim anaweza akasema kidogo kabla ya kuwakaribisha wenyeji wetu, na hapa nyuma unaona msikiti. Tukikwambieni sihiri ipo, uchawi upo, mpate kuamini. Sheikh Abul Qasim, una lolote la kuambia wapenzi wetu?
Mimi nataka kuwajulisha watu wetu hao kwamba fasiru fil ardi fandhuru. Allah anasema tembeeni katika ardhi muone mambo. Hapa nina Mpologoma, tumepewa taarifa ya huu msikiti. Moja katika mambo yaliokuwa yanafanyika humu ndani ni watu wanaroga mpaka misikiti, lengo watu wasiswali na wasiswalishe. Lakini kwa kuwa tunao wenyeji, Sheikh Khalifa Makarama, mimi nadhani wangetusimulia walau mzee wetu angezungumza kwa Kiganda lugha yao, alafu shekhe wetu hapa Hudhaifa angetafsiri tukasikia kile ambacho kinazungumziwa hapa.
Inshallah.
Karibu mzee wangu, tupe historia kidogo wa huu
Inshallah taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
msikiti.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ani kakati njogere biri ebagambye.
Naam, jana.
Kiganda.
Kakati tuze wano mu masjidi Nuru Muhammad, nga tulina Shehe
Khalifa
Khalifa Abdul Kasim ne Huzaifa,
Abul Qasim.
Hudhaifa Serwadda.
Sheikh Huzaifa Serwadda ne Mugis, Sheikh Mugis okuva e Jinja. Wegamba nga tulina obwetaavu bw'amaanyi ku ludda lw'Obusiraamu. Baseeka bano twabakyaziza mu kitundu kino eky'e Nampologoma mu Masjidi Nuru Muhammad olw'ebizibu bye tulina nga by'amaanyi. Masjidi eno badoona batukolera bali mu Singapore, era batukolera masjidi eno nga y'Abasiraamu kusaaliramu, naye twafuna obuzibu bw'amaanyi obutankakkana okulabika nti abantu bagituusako obulabe okuloga abantu ne bafuna ebizibu nga tebaagala kusaaliramu. Omuzikiti guno gulina abantu bangi nga Basiraamu, naye kubanga baleetamu ebintu eby'enjawulo. Seeka yalimu yafuna obulwadde bwa maaso n'ebigere n'adduka, gye baatuwa yaddako n'afuna obuzibu paka we yafa. Masigidi n'etandika okuba nti abantu bagitya. Kakati tufunye seeka, baseeka bano baje batulombereko ku dduwa, insha Allah Katonda bw'anaabakkiriza ebyo ebisiraani ebiri munda omwo biveemu, tukole omulimu gwa Allah tabaraka taala gwe yatutuma ku nsi kuno. Tuliko ffenna kukola ki? Kusinza Katonda.
Naam.
Tetwajja kugamba nti oba tunaabeerako kubeerako bubeezi.
Barakallahu fikum.
Kale ebyo bye nina.
Mzee wetu alikuwa anaongea kuhusu muzikiti hii ambao unaona nyuma yetu. Hiyo muzikiti kuna watu wanaufanyia
Uchawi.
uchawi. Sasa hiyo muzikiti na watu wengine wanagopa kuja hapa kuswali.
Kuswali.
Imamu walimuloga alikufa. Sasa tunashukuru Allah ameleta wa ndugu zetu shehe huyo na shehe wetu huyo Abakasim wakuje watusaidie na hiyo sihiri ambao watu wanaweka ndani ya mzikiti. Waimamu wamekufa, wengine wagonjwa kwa juu ya uchawi. Sasa tunaomba mtuombee dua watu wote ambao mnatuona insha Allah taala. Kwa Kizungu, I'm called Hudhaifa Mulyansime Serwadda.
Yeah.
I'm one of the duats in Uganda. We have an organization called Federation of Muslim Dawa Organizations. I'm the spokesperson of that organization. It's the umbrella for all duats in East and Central Africa. So we have a very big evangelistic campaign in this area, and that's why we invited our sheikhs from Tanzania, Sheikh Sharifu and Sheikh Abba Al-Qasim.
Mashallah.
We thank Allah, we are grateful forever. What they have done here is marvelous.
It's wonderful. It's fantastically great. We are forever grateful to Allah for our sheikhs.
Insha
Inshallah Shekhe, tuingie sasa msikitini tufanye dua inshallah.
Okay.
Tuingie msikitini tufanye dua inshallah.
Otakugila munsugu ng'ang'ali ng'wamang'we.
Allahu akbar, Allahu
La ilaha illallah, wallahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd. Inshallah, ndugu mtazamaji wetu, hili ndio eneo ambalo maimamu wakija kumsujudia Allah na kuongoza swala, mmoja amefariki na mwingine ameukimbia mji. Sisi tumefika na tunaomba kwa Allah tabaraka wa taala. Yeye Allah ndo mwenye nyumba hii, yeye ndo innal masajida lillahi yaqulu azza wa jalla.
Naam. Kabisa kabisa. Naam.
Allah anasema hakika misikiti yote ni ya kwake, ni nyumba zake. Sasa tunamkabidhi Allah nyumba yake ailinde.
Sheikh Khalifa, njoo tafsiri ya tunazungumza. Kuna Waganda wanatakiwa wasikie tunachokisema.
Naam.
Rejea tena
Speak English, English, English. It's better.
This is the house of Allah, the mosque which was bewitched. Everybody ran away from the mosque. We have very few people, very few Muslims from this area who are brave enough to withstand witchcraft. We thank Allah for them. Therefore, we are here, we have invited Sheikh Sharifu and Sheikh Abba Qasim to pray, to beseech Allah on behalf of this mosque. We heard that one day a plane entered, I don't know how it entered this small mosque, but it entered miraculously and it dropped what we call irizi. Irizi, I don't know in the mother tongue of Britain, but it's a form of witchcraft, and it dropped a irizi on this mimbar, actually on this mimbar, and mysteriously it left after dropping this.
The pulpit.
That's how the first Imam fell sick and eventually died prematurely. Another one came, but he was actually overwhelmed by the witchcraft in this mosque, and he also ran away. Barakallahu fikum.
Inshallah, kwa tutamtaja Allah, tutamwita Allah kwa majina yake matukufu ailinde nyumba yake.
Sheikh agamba nti tugenda kusaba Allah, tugenda mukaabirira akuume ennyumba ye gwe muzikiti guno.
Na inshallah wenyeji wetu baada ya dua ya leo mje mswali, msiogope, na wanaokuja kuweka hirizi katika nyumba ya Allah, Allah atawapa kazi ya kufanya inshallah.
Tusaba abantu b'ekitundu kino nga tumaze edduwa eno mukomewo omuzikiti guno, temutya, kubanga Allah okuva leero yagenda okukuuma ennyumba eno ng'ate ennyumba ye.
Tunafanya kazi ya Allah, na nyinyi kila atakayeona dua hii inshallah pia aitikie amin huko duniani aliko.
Tugenda tuli mu nnyumba ya Allah, era buli anaatulaba ku mitimbagano gamba nti amin nga tusoma edduwa eno.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin.
Amin.
Bismillahil mubtadi rabbil akhirati wal ula alladhi la ghayata lahu wa la muntaha lahu fi samawati ula.
Amin.
Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Wa in tajaru bil qawli fa innahu ya'lamu sirran wa akhfa.
Amin.
Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Allahu al-azim al-azim al-uzama daimu an-nu'amai qahirul a'da.
Amin.
Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa.
Amin.
Ar-Rahmanu 'ala al-khalqi birizqihi ma'ruf bi lutfi al-'adil fi hukmihi al-'alimu fi mulkihi rahimur ruhamai alimul ulamai basirul busarai ghafurul ghufarai ba'ithul anbiya sahibul awliya subhanahu qadirun ala ma yasha'u qadir subhanal malikil hamid dhil arshil majid.
Amin. Amin.
Fa'alun lima yurid rabbul arbab wa musabbibul asbab wa sabiqul asbab wa raziqul arzaq wa khaliqul khalaiq wa qadir maqdur wa qadir maqhur wa adil fi yawmil hashr wan nushur. Inna Allah sayubtiru, inna Allah sayubtiru. Wa ulqiya as-saharatu as-sajidin, wa ulqiya as-saharatu as-sajidin, wa ulqiya as-saharatu as-sajidin. Qalu amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun, rabbi Musa wa Harun.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab.
Amin.
Qala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab.
Amin.
Wa qala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab.
Amin.
Allahumma bisatwati jabarika kaharika.
Amin.
Allahumma bisatwati jabarika kaharika.
Amin.
Allahumma inna ibadaka.
Amin.
Allahumma nahnu ibaduka.
Amin.
Allahumma nas'aluka ya Allah.
Amin.
Ya man ajaba da'wata Zakaria.
Amin.
Ya man qabila tasbiha Yunus bin Matta.
Amin.
Ya man nasara Ibrahim ala a'dai.
Amin.
Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin.
Amin.
Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin.
Amin.
Iftah lana fa innaka khairul fatihin.
Amin.
Ighfir lana fa innaka khairul ghafirin.
Amin.
Birahmatika nastaghithu wa min adhabika nastajir.
Amin.
Inna Allaha sayubtiluhu.
Amin.
Inna Allaha sayubtiluhu.
Amin.
Inna Allaha sayubtiluhu.
Amin.
Inna Allaha sayubtiluhu.
Amin.
Inna Allaha sayubtiluhu. Inna Allaha sayubtiluhu. Allahumma bihaqqi kafuha ya ansad ibtilu sihra. Allahumma bihaqqi kafuha ya ansad ibtilu kulla jinni. Birahmatika ya arhamar Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tutazidi kukuletea taarifa mbalimbali katika ziara yetu ya ardhi hii ya Uganda. Wa aqul lakum salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shuf namna msikiti ulivyokuwa mzuri.
Mashaallah. Msikiti huu mazingira tazameni yalivyo mazuri, lakini watu hawaswali, wanakimbia kurogwa. Mashaallah.